Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Na leo kuna story ambayo nahitaji niwaambie, na leo niko ndani ya Johncena Silver TV, maana ni vitu vingi sana nahitaji niwaambie kwa kweli. Ya John Cena amepotea kwa muda mrefu sana sasa, ni mnavyojua sasa ni miezi 6 sasa. Ya hajaonekana YouTube, hajapatikana popote pale. So ndio hivyo, leo nimekuja nikuambia kuwa mambo ni mengi sana yame happen kwa kweli, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu because kila kitu kina happen for a reason, right? Yeah, sasa kusema kweli, sasa hivi I have good news, I know that good news, lakini sio bad news, sababu pia tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu John Cena yupo hai, yupo. Yeah. Kitu kingine pia naweza sema ni kuwa John Cena sasa hivi ni mgonjwa kidogo. Yeah, na kwa kweli cha kushangaza zaidi hayuko Kenya, yuko Tanzania. Amepatikana Tanzania akiwa amelazwa hospitalini, kitu ambacho kwa kweli kimenishangaza na kimeshangaza sana, lakini cha muhimu zaidi yupo salama, yuko hai na kila kitu kiko safi. Na ndio hivyo naweka mikakati nione kabisa vile atavyofika Kenya, kila kitu kiwe fresh. Ya Mwenyezi Mungu amjalie apate afya nzuri, kila kitu kiwe fresh, yani ndio hivyo bado maisha yasonge. Ya kwa kweli na asante sana kwa kuonyesha upendo wa kweli na upendo wa dhati, because ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahikia sana. Hata kama sometimes mmenikuwa mnikipressure sana, fanya hivi hauko serious. Mimi mwenyewe nimepambana sana, nimetumia CID, nimetumia kila kitu. Kumbe ye mwenyewe hakuwa Kenya, labda sijui alifikaje Tanzania. Hizo ni kitu ambacho mimi sielewi, lakini kwa kweli zaidi cha muhimu zaidi alipatikana akiwa amelazwa hospitalini. Hizo picha ambazo nitawekea hapa mzione. Ya so yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akimjalia akiwa fresh, buheri wa afya, atakuja awaelezee ni nini ambacho kili happen na mimi pia niweze kujua, because sijajua kila kitu, lakini kitu ambacho nishajua yuko salama, Mwenyezi Mungu yuko hai, hata kama ako mgonjwa, cha muhimu zaidi yuko hai na yuko sawa. Yeah, that's the only thing I wanted to tell you, because most of the time mmenipa pressure sana mkisema okay, sijaiwaambia John Cena yuko wapi. Kwa kweli of course sijaiwaambia, because pia mimi nilikuwa napambana sana kujua, lakini kitu ambacho hakiwezekana. Yeah, so asante sana kwa hilo na nashukuru sana sababu nimeonyesha upendo wa dhati na upendo ambao kwa kweli siwezi take it for granted mazee. Nashukuru sana kabisa, na zidi kuni support pale, zidi ku support channel yake pia mazee. I believe atakuwa tu sawa, kila kitu kirudi sawa, arudi anawekea content, because imekuwa imenisumbua sana kwa muda. Yeah, so the only thing I can say, John Cena yuko hai na yuko Tanzania. Yeah, that's the only thing I can say for now. Na yuko mgonjwa lakini anapata nafuu. Asante kwa sikio lako na asante kwa kila kitu. Bye bye till next time. Posa hapo maiji.